Inua mikono yako juu na ufunike macho yako na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwema na mwaminifu wa haki, mwenye sifa za milele, na kushukuru Bwana kwa sababu ya hii neema uliyoiachilia siku ya leo. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya usiku huu ambayo Bwana imekupendeza watoto wako tukapate kujifunza siri za ufalme wako na siri za unyakuo. Ukatusaidie Bwana katika kuelewa, ukatusaidie Bwana katika kujifunza, nami Bwana ukapate kunipaka mafuta nikazinene zile siri za ufalme wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Na imekuwa ikijulikana na watu wengi kuwa unyakuo utakuwa ni tendo la ghafla. Kufumba na kufumbua, mamilioni ya watu watatoweka. Watu watakuwa wakikimbia mabarabarani, ulimwengu mzima utataharuki, ndege zitaanguka, ajali nyingi zitatokea duniani, amani itapotea ghafla na watu watakuwa wakilia na kuomboleza, wakimuona mpinga Kristo akipanda kutoka kuzimu kuleta uharibifu duniani kote. Lakini je, yote hayo ni kweli? Unyakuo utakuwa kwa namna hiyo kulingana na maandiko? Lakini tukisoma katika waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 4 mstari ule wa 16 mpaka wa 17, Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mamilioni, pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tukiyachunguza haya maandiko hapo juu, tunaona kuwa kuna tofauti sana na kuna hatua za tofauti ambazo ni tatu zitakazoambatana na kuja kwa Bwana Yesu Kristo wakati wa kuja kulichukua kanisa. Hatua ya kwanza, Bwana atashuka kutoka mbinguni na mwaliko, na hatua ya pili, Bwana atashuka na sauti ya malaika mkuu, na hatua ya tatu, Bwana atashuka na parapanda ya Mungu. Hii inaashiria kwamba kuja kwa Bwana kutakuwa ni kwa hatua za kufuatwa. Tukisoma katika hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 16, Bwana atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Sasa hili neno mwaliko kama lilivyozungumziwa hapo halimaanishi ule mwaliko wa kama mtu anaalikwa kwenye sherehe fulani. Hapana, bali inamaanisha kilele za nguvu zinazoambatana na ndelemo na vifijo, kuashiria kuwa mtu fulani wa kipekee anakaribia kuwasili, mfano wa rais au bwana harusi na kadhalika. Hii ni kwa kusudi la kumfanya mtu anayemngojea kujiweka tayari kumlaki atakapofika langoni mwake, ili isiwe ni ghafla kwa upande wake. Hivyo tukisoma kwenye tafsiri nyingine za Biblia, mfano ile Biblia ya Kiingereza, utakutana na maneno haya: for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Sasa hapo neno shout linamaanisha ni kupaza sauti kuu za kelele kwa nguvu, ili kumfanya mlengwa aamke au awe makini sasa kujiandaa na tukio linaloweza kutokea mbele yake. Ili tuelewe vizuri juu ya maneno haya na jinsi mwaliko ulivyo, tupitie baadhi ya vipengele vya maandiko kama tunavyosoma, mfano wa wale wanawali 10 katika ile Mathayo, ambapo utasoma kwamba ile Mathayo 25:1 mpaka 13. Na hapo nitaweza kusoma sasa moja kwa moja. Wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Kwa hiyo
Anafanya jambo jipya.
hivyo tukirudi katika kizazi hichi tunachokiishi kwa sasa, sote tunajua kuwa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumefananishwa na wale wanawali 10 waliokuwa wakingoja kumlaki Bwana atakapokuja waende naye harusini. Na tunaona ilipofika usiku wa manane wote waliishiwa nguvu na kusinzia kwa kuona Bwana wao amefanyaje, amekawia kwa kungojea sana. Lakini ghafla usiku ule ule pakawa na kelele kubwa ikisema, tazama bwana harusi anakuja. Kwa hiyo kitendo kile cha zile kelele kuwaamsha hawa wanawali 10 kutoka katika ule usingizi wao ndio ule mwaliko unaozungumziwa pale kwenye ile Wathesalonike wa kwanza 4:16 ambapo Biblia inasema Bwana atashuka pamoja na mwaliko. Ni kwamba dhumuni la kumwamsha bibi harusi ili ajiweke tayari kwa kwenda kumlaki bwana wake. Na kama huo mwaliko usingepita kwanza, hakuna mwanawali yeyote angeweza kutambua kuja kwa bwana wake. Wote ingewajia kama mwivi. Hivyo jambo hili kutangulia mahususi ili kumfanya amke usingizini na kuacha mambo yake anayoyafanya yote, aanze kuiweka taa yake sawasawa sasa, kwa sababu muda waliokuwa wanaungoja umewasili. Lakini hatua hii ilianzia wapi katika hilo kanisa? Sasa katika kanisa ilipokuwa limelala katika vipindi vyote vya nyuma, tunakuwa tunapata baadhi ya rejea kutoka kwenye maandiko kwamba ni lazima kuweza kuamka, lazima kuweza kujiadhari, lazima kuweza kujiandaa, lazima tuweze kufanya maandalizi ambayo yatatupa hatua na hatua ili kuweza kusimama kwa ajili ya Yesu. Na hicho ni kiwango ambacho lazima tukiendee kwa maana ya kujiandaa na kujitahidi sana sana. Huu ni unabii na ni muhimu sana kuelewa kwa sababu kuna wengi ambao wanaweza kuachwa, wengi watabaki, wengi watajikuta wamekaa katika mazingira ambayo ni mabovu na hayawezi kufaa sana. Na hili litahuzunisha sana hata kwa wale ambao walikuwa wamejiandaa vizuri halafu baadaye wakaja wakabaki. Hili litaleta huzuni kubwa sana, na ndio maana tunatakiwa tuweze kujiandaa na kujiadhari. Ni muhimu sana tuweze kujiandaa, ni muhimu sana, muhimu sana tujiandae na tujiadhari, kwa sababu muda utafika na tutaweza kunyakuliwa pamoja na, haijalishi utakuwa umekufa au utakuwa uko hai, kwa sababu sauti itakaposikika walioko makaburini wote wa nyuma huko wataweza kufufuliwa, na sisi tulioko kwa sasa tutaweza kuambatana pamoja nao ili tuweze kuwa miongoni mwa wale tutakaoweza kunyanyuliwa kwa pamoja na kuweza kuingia katika ufalme ule wa Mungu na kuviendea viwango ambavyo Mungu amekusudia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hatuwezi kunyamaza katika kulihubiri hili, maana ni muhimu. Mafundisho mengi yamekuwa yakifundishwa, lakini hili limekuwa likiachwa sana, na ni muhimu sana watu waweze kujua na kujiadhari kwa habari ya unyakuo. Muhimu sana, lazima tuweze kulizingatia na kujifunza kwa mapana sana. Sasa hii ni nafasi ya kwanza. Mungu akitoa kibali tutaandaa kipindi cha nafasi ya pili tena. Itatembea kama episode ambao tutaweza kutembea nayo kwa viwango, kwa sababu hapa tunatamani, kuna wengi wanapata mkanganyiko mkubwa sana katika swala zima la kuweza kuelewa maandiko na kulielewa neno kwa upana, haswa kwenye habari ya vitu ambavyo vinahitaji umakini wa hali ya juu, umakini wa hali ya juu sana, na lazima tuweze kujiandaa na tuweze kuwa tayari wakati wowote, maana hatuwezi kujua siku wala saa. Na funika macho yako, nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa nafasi hii ya kwanza ambayo Tumeweza kuianza semina hii ambayo Bwana umeweza kutembea nasi kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la kuendelea kukumbushana juu ya unyakuo na hiyo siku ambayo Bwana utaweza kuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa lako. Tusaidie Bwana tukaweze kuyaelewa maandiko. Hii ni siku ya kwanza ambayo Bwana tutaendelea nao mfululizo huu Bwana, ukatusaidia hata katika siku ya kesho ambapo Bwana tunahitaji nguvu zako zikae pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawe pamoja nasi na nguvu zako Bwana zikaendelea kutembea pamoja nasi katika siku zote tutakavyoendelea kujifunza. Bwana ukatusaidie, Bwana ukatushike mkono, usituache wala kutupungukia, ukatupe maarifa yako, ukatupe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nami Bwana ukaendelee kunishika mkono na ukaendelee kuniwezesha ili niendelee kuzinena zile siri za ufalme wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sante Bwana kwa sababu ya kanisa lako hili. Sante Bwana kwa sababu unatupenda, katika jina la Yesu, amen.